Utotoni si kwa watoto wa kike peke yao, hata wa kiume kuna wengine wanaingia wakiwa na umri ambao wanategemea wazazi wao. Kwa hiyo tulichokifanya kwa watoto, tumechukua darasa la 5 na la 6 ambao ni wanaklabu. Hao pia wakati wa mazungumzo ya sisi na wao, na hicho kitu tunakizungumzia jinsi ya kuziepuka. Na pia vile vile tulivyoenda kwenye vikundi, tumekuwa tukizungumza pia na wazazi ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamtunza kijana au binti akaepukana na masuala ya hivyo, ikiwa ni pamoja na kujikita wewe mzazi uumie kwa ajili ya mtoto kutimiza mahitaji yake, asiwake tamaa na vitu vidogo vidogo vinavyoweza kumshawishi kuingia katika hali kama hizo. Tumefanya kama hayo kama wana KC.
Sasa mimi nilikuwa nazungumza hivi kwamba masoko ya usiku yanataka kupigwa marufuku na serikali. Kikundi kama hiki inakuwa ni mzigo mkubwa, au wewe mwenyewe nafsi yako kujiona kwamba nisiende soko la usiku. Lakini ukizoea masoko ya usiku kuna kahawa, unaona watu wanakuwa kwenye kahawa, wengine wako kwenye soko. Kitu hicho kinatakiwa kama amri kwamba kama soko litaanza saa fulani lishie saa fulani. Kwa kweli pale kama Mvugwe au sehemu zote, masoko ya usiku yana wateja wengi kuliko masoko ya kawaida.
Katika hizi mimba za utotoni tumeshaona kweli kuna wasichana ambao wanaolewa wakiwa bado wadogo. Katika hili nimeshashuhudia kuna wasichana wameshaolewa wakiwa bado watoto wadogo, lakini hawakai na waume zao. Kwa nini? Kwa sababu yani anaolewa akiwa bado mdogo, yani akili ile ya kikubwa bado haijaingia kichwani.
Kwanza kabisa nipende kuishukuru sana shirika TGNP na jamii kwa ujumla kwa kuweza kutuamini na kutuchagua kutumika katika jamii. Lakini pia tunashukuru sana viongozi ambao pia wamekuwa ni kipaumbele kwa kutupa ushirikiano katika majukumu yetu. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine jamii imeweza kubadilika kutokana na mafunzo ambayo tumekuwa tukiyatoa. Na hususani katika mimba za utotoni, ukatili wa kijinsia ambapo pia imekuwa kwa 80% ukatili wa kijinsia umeweza kupungua kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia katika familia za jamii yetu wamekuwa wakituletea kesi mbalimbali na kuweza kuzitatua kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kata na wajumbe wa serikali. Na tumekuwa tukipokea kesi mbalimbali na kuzitatua papo kwa papo ambazo hatuziwezi, tumeweza kushirikiana na viongozi wa ngazi za juu.
Ni kwamba tunashirikiana nao vizuri tu na tumekuwa tukifanya nao kazi mbalimbali za uelimishaji, wakitusaidia kuelimisha wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ya unyanyasaji wa kijinsia katika kata kupitia makundi mbalimbali ya vijana, wakina mama pamoja na wazee. Lakini pia hawaishii hapo, huwa wanafika mpaka kwenye mashule yetu, katika shule zetu za misingi pamoja na sekondari, na wamefanikisha kuweza kutengeneza clubs za wanafunzi ambapo wanakuwa wakitoa elimu ya kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia mashuleni pamoja na kwa jamii kwa ujumla.
Shirika la TGNP kwa shughuli wanaoifanya kwa hawa vikundi ambao wametengeneza hapa, kidogo wanatusaidia, wamefanya kazi nzuri sana kwa sababu wanatoa semina, wanawaelekeza watu namna ya kujikinga na ukatili wa kijinsia na namna ya watu ambao waepuke hayo maswala. Linatusaidia kufanya wepesi kwenye utawala, kwa sababu kama unatawala watu ambao wametulia, hawabakani, unaona, hawafanyeni vitu vya kiukatili, inakuwa na msaada kwetu wananchi.